Maajabu ya Musa. Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Jamani, huyu dada kutokea Panama huko, maarufu sana kama jina la Grace. Yaani udada ni kwamba shepu imemzidi ama kitu gani? Kwa sababu hata gari ameshindwa kuingia, yani kashindwa kutoshea kabisa kutokana na watoto wa mjini wanakwambia shepu, muonekano mkubwa, mzigo mkubwa ambao ameonekana nao ni mkubwa, umeshindwa kuingia kwenye gari. Juzi binti Sishikiki alifanya surgery ya pua, kutengeneza pua. Watu wamemsifia, mashallah, umependeza, lakini kwenye comment nyingi zimekuwa negative kama unakwenda kujiharibu, yani urembo wako ndio unavyokuwa unaonekana kila siku, umekwenda kuharibu muonekano wako, kila kitu. Tulikuwa tunakupendea pua, umeenda umeichokorochokoroa, imekuwa hovyo hovyo. Sasa dada yetu hapo ndo yeye kwanza hajali, yani anaingilia huku anatokea huku, lakini ninavyosikia Sishikiki kwa kitendo ambacho amekifanya ni kama anajutia. Kwa sababu Miriam Odemba amezungumza akasema, I know Watanzania namna walivyo, kwa hiyo just calm down na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo kwenye mambo ya surgery haya, dada yetu surgery yake imezidi, yani muonekano imezidi kwenye kuanzia hapa kiunoni kushuka chini, na sasa hivi kinachomkuta hata gari hazimtoshi, yani siti hazimtoshi, sababu ya ndege hapandi, ya gari za kawaida hapandi. Sasa mateso yote ya nini hayo jamani? Kwa hiyo ndugu zangu ambao mpo kwenye process, ambao ndo waga mnafanya hizo sijui surgery kuongeza nini kuongeza nini, mwe mnaangalia. Kapime kiti chako cha gari, kapime kiti chako cha ndege, pima usafiri wa aina yote ambao unajua ni mara nyingi unaotumia ukiwa kwenye safari zako za muhimu, ndo kachonge hiyo shape. Lakini ukienda tu kuchonga without kujua kwamba madhara gani yatakuja kutokea, emergency gani itatokea, kama ambavyo imemkuta udada kashindwa kuingia, yani ameingia lakini mlango haufungi kwa sababu ya muonekano wa shape. Sasa huyu yamemkuta haya, dada yetu Sishikiki, sijui atamkuta yapi. Dada zangu, urembo upo, mtaufanya mpaka mtauchoka, utakuja urembo wa kila rangi, lakini zingatieni maeneo muhimu sana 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 sana. Kwa hiyo dada yenu hapa kwa ajili ya kwamba trending kama kawaida, ushauri wangu nakupa, wanakwambia we look but we don't judge. Sasa kwenye we don't judge, mzigo umeshindwa kuingia kwenye gari, tunafanyaje? Tunagairisha safari au tunazika ama tunasafirisha? Hayo majibu yote anayo bidada, kwa sababu mpaka dakika hii hajatupa solution. Amefikaje fikaje alikokuwa anataka kwenda, imekuwaje kwaje, ama ametumia mbinu gani ama mbadala gani? Kwa hiyo kwa mbele huko dada yetu ndo gari nani shape imeshindwa kuingia, lakini pia kwa huku Bongo Sishikiki yeye amefanya mabadiliko kidogo ya pua, kafanya surgery, ametengeneza, ameichonga, imekuwa muonekano fulani hivi ambao wengi wametoa negative, lakini wengi wametoa positive. So back to kwao, ila ushauri kwako ambaye pia unajitafuta kwenye eneo la kufanya surgery, yani upasuaji wa kuongeza kitu au kupunguza kitu, just look forward before going anywhere, ili ije kukusaidia wewe kwenye manufaa yako. Utakuja kosa safari za muhimu sana kama alivyo kuta Precious hapa. Thank you so much for your time. Link up with us YouTube Lokoma TV.